Wapendwa wake marehemu Bi Shekha Omar wanajaribu kuelewa ni vipi mpendwa wao alikufa kifo cha kutatanisha, huku mumewe Mikaeli akidaiwa kumuua mkewe waliyeishi naye kwa miaka 10 na kuzaa pamoja watoto watatu, Nadia, Suleia na Alia. Huyu mdogo Alia na miaka 2 tu, na anapopakatwa na nyanyake Fatuma haelewi yaliyomjia mama yake. Inakisiwa kuwa Sheha aliyekuwa na miaka 30 kabla ya kupatana na kifo chake hapo jana alikuwa amelalama kwa muda mrefu kuwa mumewe alikuwa ametishia kumwangamiza. Matatizo yao yalionekana kufika kilele baada ya mume huyo kukusudia kumuoa bibi wa pili, madai kutoka kwa jamaa wa mama huyo.
Kila siku alikuwa akimwambia atamuua. Mpaka mimi namuuliza msichana wangu, na kama bwana amekwambia atakuua, kwa nini unakaa kwake? Ati mama, wacha tu, ni mume wangu, mimi najua vile tunapelekana na yeye. Kaambia lakini hufai kukaa huko.
Alikuwa anamwambia nitakuua na nikuue na huyu msichana wako. Juu yeye ndiye anapelekea madhe, nikikupiga anapelekea madhe maneno kule nyumbani.
Kama wanadai jamaa wake, mara nyingi marehemu Sheha alilazimika kutoroka baada ya kipigo alichopokea kutoka bwanake kumzidia na hata wakati mmoja kuvunjwa mkono.
Anampiga hata tukiwa na hao watoto mbele yake, anampiga.
Postmortem inasema kuwa alipigwa sana akaumia ndani, alichapwa sana sana, wasema mpaka mgongo wake huku nyuma umeingia damu damu, huku mbele kote amekatika katika.
Hata hivyo, tulipojaribu kuwasiliana na polisi wa Kayole, walidinda kuzungumza kwa kamera, lakini kusisitiza kuwa hawajapokea matokeo ya uchunguzi uliofanyiwa maiti yake. Kinachowatatanisha zaidi hata hivyo ni kuwa mumewe Sheha alikuwa amefika msikitini hapo jana na kusihi imam amsaidie kumzika mkewe hata bila ya kuarifu wazazi wake Sheha kuwa binti yao tayari alikuwa amefariki. Mbona hakuwajulisha na ni kwa nini yeye na mkewe wa pili aliyekuwa jirani yao huko Kayole kutoroka? Hatimaye Sheha amepumzishwa makaburi ya Kariokor dhuhuri ya leo baada ya kutoka chumba cha maiti cha City, huku wapendwa wake wakisalia na maswali chungu nzima. Ni nani aliyemuua binti yao? Carol Nderi, KTN Leo.